HARMONIZE ni nani? Mbona kama HARMONIZE ni nani? Mbona kama ni mtu ashajipotelea zake. Mko mnazungumzia watu washapotea. Eh? Eh bana. Tuachane na hivyo vitu ndugu yangu. Mimi nachojua bana, Kirandage hayupogi. Yeah. Namiliki Mitsubishi New Model. Ni msanii wa kwanza Tanzania. Naomba ili mkechi. Kama kuna msanii atabisha mje mniue. Mimi ndo msanii wa kwanza Tanzania kununua Mitsubishi. Msanii wa kwanza Tanzania kununua Mitsubishi. Kwa hiyo Diamond ameniambia Baba Levo usisogeze tena. Maana nilikuwa nimesogeza siku za kuzaliwa mbele. Nilikuwa nimesogeza siku zangu za kuzaliwa mbele ili sherehe yangu Diamond awepo. So that is good. I'm so happy. Maisha yangu ni mazuri kwa kweli. Na wazidi hela machawa wote. Hamna chawa yoyote. Hata ID tulikuwa tumetaka kuna chawa tunataka kumpa, nimemfukuza kwa sababu nimeona huyu anaweza kutuletea shida. Anaweza kutuletea shida, nimemfukuza. Hii dili nitakuwepo mimi mwenyewe. Sina ukaribu wowote na Mwijaku. Nataka niwaambieni. Sina ukaribu wowote na Mwijaku na sitaki anisogelee kwenye maisha yangu. Nawaambieni ukweli, sitaki anisogelee kwenye maisha yangu, afanye mambo yake, yeye aendelee na vitu vyake na kila kitu na njaa zake. Sitaki ukaribu wowote na Mwijaku. That enough. Tena dada, naomba uniheshimu. Sitaki, sitaki, sitaki. Chibaba nimemwombea radhi kwa Diamond kwa sababu sisi wote unajua jamani, kila mtu anatafuta maisha, au sio bwana? Unaona mtu amekaa sehemu ameteseka, anapata shida na kila kitu. Na yeye ni ndugu yangu wakanda aziwa pamoja. Nimeongea na Diamond, alikuwa hataki, oh Baba Levo unazidi kuniongezea watu, ningesema hapana. Msaidie Chibaba, atakuwa ni wa mwisho. Au sio bwana? Chibaba mambo yake yamekuwa mazuri, yamelainika. Mje muone kama ndo napewa nyumba. Ni nyumba. Na kama
Gari yako ile inasemekana bana umekopa Baba Levo, sio ya kwako, hujatoa hela yako mfukoni.
sasa kama nimekopa na nimenunua sinakuwa ni ya kwangu. Kwani mkopo nini? Kila mtu anadaiwa. Tanzania yenyewe tunadaiwa, ndo nchi. Itakuwa mimi.
Watu pia wanadai Baba Levo hakai muda mrefu na gari. Tukamwona nao gari hili and then gari kutoka tamia gari nyingine.
Sasa kwa mfano gari nimenunua mimi kama gari nimenunua milioni 30. Sawa, nimemtu kaja na milioni 40. Yaani niache hizo hela kwa sababu nataka nifanane na hilo gari. Mimi nauza. Hiyo wala sio hata hii Mitsubishi kama kuna mtu hapa akiwa na milioni 40 namuuzia. Au sio bana, nanunua nyingine. Ya, mimi naangalia fedha.
Bata lako Mwanza lilikuwaje kwanza? Tupe summary kidogo, bata la Mwanza, 2 ya 4 Mwanza ilikuwaje?
Tume enjoy sana. Diamond amefanya show kubwa. Nashukuru Mungu, Mungu amemjalia sana. Amefanya show kubwa, show pana, na hii inazidi kumdhihirishia kwamba yeye ni msanii namba moja. Nataka niwaibieni siri. Nataka niwaibieni siri. Juzi kati hapa Diamond alipewa dili ya karibia zaidi ya milioni 400 ili akashindane na mtu mmoja tu huko Arusha, au sio bwana? Ambaye ni mkongwe mwenzake. Lakini kiuhalisia Diamond sasa hivi target yake ni international. Kwa ukitaka kumshindanisha Diamond, mshindanishe na wakina Wizkid, wakina nani, wasanii wa international, sio msanii wa hapa. Kwa akaziacha hizo milioni 400. Dola 200,000 ni milioni 460. Akakataa kwa sababu moja tu, yeye lengo lake ni kwenda level ya juu, ni kuitangaza nchi kimataifa. Au sio bwana? So that is. Sasa ndio maana huwezi kumfananisha Diamond na msanii mwingine yoyote. Hiyo iko hivyo, huwezi kumfananisha na haijawahi kutokea Diamond ukamfananisha na msanii mwingine Kirandage, mtu ambaye muda wote anawaza mambo ya wanawake na vitu kama hivyo, huwezi. Never.
Haikuleta kwa kasi kumkutanisha H Baba na Diamond.
Haikuleta kwa sababu mimi ndo nimempeleka H Baba. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa sababu Diamond ananiamini mimi na naamini mimi siwezi kumletea matatizo ya aina yoyote. Umeona bana? Kwa anaamini kwamba nampelekea mtu sahihi, na H Baba nilimchunguza nikaona ni kweli amejuta yale yaliyomkuta kule. So that enough. All in all jamani, issue ni dalali mwanamke real estate. Waambieni watu waende wakajenge Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani, kwa sababu viwanja ni milioni 4 square mita 400. Ukishindwa kujenga ni wewe mwenyewe, si ndo tunasema dalali mwanamke. Ushindwe wewe mwenyewe kujenga. Wasanii, narudia tena, acheni pombe, nendeni mkajenge manyumba. Acha pombe. Peter Msechu amejenga. Msechu amejenga, au sio bwana? Nampongeza kwenye hilo, lakini kuna watu wengi hawajengi, machawa. Jengeni viwanja, mimi nawahakikishieni mtakopeshwa na mtalipa kidogo kidogo. Jengeni, acheni pombe. That enough. Yeah.
Sasa hizi dili ni za hela ndogo ama bado unaganga njaa, lakini uhalisia unajikweza kwamba una pesa nyingi na unakula dili nyingi?
Yes. Mimi nataka nikuambie kitu kimoja mdogo wangu Yasini kutoka Bongo 5. Wewe ni mdogo wangu, tumekuwa kwa muda mrefu tunahangaika. Sisi ndo kwanza tunaanza kupata hela. Nyie mnajua. Ndio kwanza, hatuna hata miaka 4 tangu tumeshika hizo hela.
Unajua hayo mashimo ya miaka 30 na kitu ya nyuma. Kwa ukipata hela, ukipata milioni 100 sasa hivi una mashimo ya bilioni 3. Au sio bwana? Inabidi ukave kwanza hayo mashimo yote kuhakikisha unakaa katika level. Lakini msio na wasiwasi. Nilikuwa natembelea bodaboda, sasa hivi namiliki Mitsubishi mpya, nimeagiza Benz mpya, ninamiliki IST 4. Hizo zote ni hatua nimeshakuacha na ni Bongo 5 na tumeanza wote. Umeelewa vizuri? Ndio hatua unazopiga. Lakini kumbuka kwamba unaweza kukuta Baba Levo hapa ninavyosimama hapa, mimi ndo tajiri kwenye familia yetu yote. Kwa ukipata ka milioni 4 unasikia mjomba kameza panga, si shangazi kajikata kichwa, si vitu gani gani. Inabidi uanze ndio hayo mashimo nakwambia. Inabidi unachokipata urudishe kule kuweza kuzimazima, au sio bwana? Watoto walikuwa wanasoma shule za kawaida hizi za Kayumba, unawachukua watoto unawapeleka kwenye shule nzuri. Hayo yote ni mashimo. Kama ningekuwa watoto wanasoma vizuri, ndugu zangu matajiri, sasa hela zangu ningekuwa nazitumia mimi mwenyewe na familia yangu. Lakini siwezi kutumia mimi na familia yangu. Dada yangu namuona anateseka, au sio bwana? Mama yangu mdogo anaumwa, bibi yangu yuko hoi bin taban, babu yangu hana chakula. Kwa hiyo unachokipata unabidi usambaze, unakuwa kama UN ya familia, wewe ndio UN ya familia. Kwa usiofu mdogo wangu Yasini, tunakwenda vizuri. Sasa hivi mambo ni mazuri. Juzi nimesaini mkataba na Diamond mpya, umeona kule Mwanza, au sio bwana? Leo nimesaini na dalali mwanamke. Jumapili nitakiwa niwe na press pale Mlimani City, tungekuja tena, lakini naisogeza mbele kwa sababu naenda Uturuki. Mtulie, safari za Uturuki za wapi za wapi zilikuwepo, zilikuwa hamna. Kulikuwa hakuna.
Unalipiwa sasa hivi.
Basi ndio hiyo tunakwambia kwa mambo yanaenda. Usihofu Yasini, utaona hayo magorofa unayoyataka ya Baba Levo, utayaona. Tunaenda kidogo kidogo, au sio bana? Kwa usihofu ndugu yangu. Namiliki Mitsubishi New Model. Ni msanii wa kwanza Tanzania. Naomba ili mkechi. Kama kuna msanii atabisha, mje mniue. Mimi ndo msanii wa kwanza Tanzania kununua Mitsubishi. Msanii wa kwanza Tanzania kununua Mitsubishi. Ni kama jinsi alivyo dalali mwanamke, ndio dalali wa kwanza Tanzania kuwa na gari Range, afu akaweka jina lake pale, akalipia hiyo milioni 10 na ngapi, sio milioni 7, ni shilingi ngapi kulipia ile? Milioni 5, ni sio 5 tu, nisema milioni 5. Dalali mwanamke ndo dalali wa kwanza kuweka plate number pale imeandikwa dalali mwanamke. Hayupo dalali mwingine yoyote. Madalali wengine ni wezi, anajificha ficha, anaona kama vile mkimuona amepita hapo mtamkamata. Sasa kitendo cha kuweka plate number imeandikwa dalali mwanamke ni kwamba anajiamini na biashara anayoifanya. Uongo ndugu yangu? Uongo baba? Kwa sababu kama ni mwizi, akipita sote atakufuata nyuma na pikipiki. Watakamata range hiyo. So that is, tulia mdogo wangu.
Hiyo safari yako ya Uturuki ni kweli unaenda kuchonga pua?
Na kwenda Uturuki kufanya mambo mengi. Na hayo mambo mengi sitaki kuelezea hapa kwenye press ya dalali mwanamke. Hayo mambo mengi naenda kuyafanya Uturuki, mtayaona. Lazima nifanye mambo mengi kwenye pua, lazima nifanye urekebishaji. Hiyo ndio kweli, au sio bwana? Nakwambia kweli. Na uzuri, angalia jinsi Mungu anavyonisaidia. Birthday yangu ni siku ya Jumapili kesho kutwa. Sawa? Na Diamond alikuwa anasafiri anaenda kwenye show huko wapi? Senegal, lakini kwa bahati mbaya kule imetokea maafa, watoto karibia 14 sio wamefariki huko. Kwa hiyo wale wa Senegal wako kwenye maombolezo, wamesogeza show yake mbele. Kwa hiyo Diamond ameniambia Baba Levo usisogeze tena, maana nilikuwa nimesogeza siku za kuzaliwa mbele. Nilikuwa nimesogeza siku zangu za kuzaliwa mbele ili sherehe yangu Diamond awepo, dalali mwanamke awepo. Sasa tajiri mwingine ameongezeka. Tutegemee mambo mengi sana kwenye birthday party yangu ambayo itafanyikia pale Upepo siku ya Jumapili. Mje tu enjoy, dalali mwanamke atakuwepo na kila kitu. Njoo na hela zako pale pale na kila kitu. Nenda pale, mpe dalali mwanamke au bana siku ya kesho kutwa yake ambayo itakuwa Jumanne, unapelekwa site unachukua kiwanja. So that is good. I'm so happy. Maisha yangu ni mazuri kwa kweli. Na wazidi hela machawa.